Ziwa Kanyaboli lililoko katika kaunti ya Siaya liko katika hatari ya kukauka baada ya kuvunja kuta zake ama kingo zake na maji kuzagaa katika mashamba yaliyoko karibu na kuharibu mimea. Hii ni baada ya sehemu ambayo huondoa maji kwenye ziwa kuzibwa na mchanga. Aidha, wakazi wa maeneo bunge ya Alego-Usonga na vilevile Budalang'i wako katika hatari ya kutokuwa na mazao msimu huu kutokana na hali hiyo. Mulundi Kari anaarifu zaidi.
Ziwa Kanyaboli limekuwa fahari na nguzo muhimu kwa uchumi wa wakazi wa Kadenge, Hawinga na Kaugagi ambao wanalitegemea kwa uvuvi. Fahari hii sasa imevunja kuta zake na maji yanavuja kwa kasi na kuzua hofu kuwa huenda ziwa nzima likaishia katika mashamba na makazi ya watu. Athari ya maji hayo yakiwafikia wakazi wa Budalang'i.
The lake got a lot of water and was filled to the point. That's why it got broken behind us here. We even informed the government in charge, the county government, before it was worse, but they took no notice.
Shamba yangu imeenda yote, ilikuwa iko mandizi, ilikuwa iko mboga, nduma, mahindi.
Hiyo samaki yote ameshaenda huko Manyala. Sasa hakuna pande hii, na hii sasa nabaki bure.
Shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Bubamba iliyoko Bunyala ya Kati zikiathirika zaidi. Usimamizi wa shule ukiridhia wanafunzi kuwasili shuleni baada ya saa 3 asubuhi na wengine kukosa kurejea makwao kwa chamcha.
Tumetembea, tumeona maji yanakuja kwa njia ya kasi sana, hata watoto wadogo imezuia kuja shule.
Especially in the lower classes. Sasa hizi watoto wengi ambao wanatoka katika hizo sehemu wanafika hapa pengine kitu saa 3 na kuendelea mbele. Sasa it has really affected the learning.
Sasa wanaelekeza kilio chao kwa serikali ya kaunti ya Siaya kuingilia kati ili kulinda rasilimali hiyo adimu ambayo sasa inaweka wenyeji wa Alego-Usonga na Budalang'i katika hatari ya kukabiliwa na baa la njaa kutokana na mazao yao kuharibiwa shambani na maji ya ziwa hilo.
We are extra deep in our pocket to make sure that we negotiate with some amount ndio tuvuke ng'ambo kule. So we are requesting government, because people are suffering, people are nursing a lot of destructive trail of problems from lack of daily sustenance, leaking roofs of their makeshift shelters and shanties. They should come up. County government, governor na deputy wake waache maneno ya vita. Hiyo nguvu yao walete hapa.
County government na national government pia ikiwa inaweza kutusaidia na chakula itusaidie, kwa sababu sasa hatuna vile tunaweza pata chakula.
Mulindi Keri, runinga ya Citizen, Siaya.